Ni nani ambaye alikuvutia kwenye tasnia ya uigizaji mpaka ukaona kwamba yani pamoja na kwamba kipaji, lakini huyu ananivutia zaidi, ananifanya nitamani kuifanya hii kazi?
Kiukweli alikuwa ananivutia at that time alikuwa Uwoya. Yes, nilikuwa nafuatilia sana movie zake. Nilikuwa napenda the way alivyokuwa anaigiza. Yaani kwa kifupi ndo alinifanya nikazidi kuipenda na kuipambania ndoto yangu.
Okay.
Ni nani wa kwanza kukushika mkono na ukashoot filamu?
Tini White ni, yani I can say is like a brother to me. Na sasa hivi amekuwa kama ndugu yangu kabisa. Ni mtu ambaye alinisupport since way back. Yani yeye ndo alinifanya nikajua zaidi sana, kwa sababu unajua unaweza kuwa na ndoto zako lakini kuna vile vitu ukawa huvijui, alafu pia yule ni legend. Yes. Kwa yani yeye alinisupport kwa kiasi kikubwa sana.
Filamu yako ya kwanza inaitwaje ambayo
Okay.
Fagio, Fagio.
ulionekana? Ulicheza kama nani?
Nilicheza kama Kidawa. Yaani hiyo ndo sehemu ambayo watu wengi walinifahamu mimi kama Kidawa, na ilikuwa ya Tini White na nilicheza main character. Kwa hiyo hiyo ni movie ambayo pia ndo ilinifanya watu wengi wakanifahamu kama Kidawa, na kuna baadhi ya waheshimiwa pia walinitafuta wakaniambia hongera.
Wawekezaji hao,
No.
watiania, wagombea, masponsa.
No, hapana.
Kidawa kwa hiyo ni jina lako halisi ama sio halisi, ni limetokana na movie?
Kidawa ni jina la sanaa tu, limetokana na movie. Mammito I can say ndo jina langu pia, kwa sababu ila nimeongeza tu hiyo to mbele. Mimi naitwa Mami. Kwa hiyo nilijiongezea tu, si unajua tena kisanii.
Mambo ya kuedit.
Udambu, udambu.
Yes, nikajiita Mammito.
Kujipimpu muhimu mjini hapa.
Yeah.
Kwa hiyo jina lako halisi ni Mami.
Yes.